Wazazi, ukiona mtoto wako wa kike anamiliki vitu vya gharama na hana kazi na nyumbani hela hamumupi, anatumika huyo mwanamke. Jiandaeni kupokea mimba. Ogopa sana mwanamke anayecheza vikoba. He. Namba 4, akiwa na wewe anapigiwa na namba ngeni ngeni, halafu anajifanya hazijui. Yaani ukiwa na huyo mpenzi wako au mke wako, namba ngeni zinapiga, halafu anaifanya sijui ni namba ya nani, namba ngeni ananipigia. Ah. Muongo, namba hizo anazijua na hao watu ni wapenzi wake, halafu anajifanya hizo namba hazijui. Hajazisave lakini anajua kabisa hii ni namba ya fulani. Ila hajazisave kwa sababu anajua utamgundua. Hiyo ni mbinu wanawake sasa hivi wanatumia. Hawasave namba. Hawasave. Namba ngeni ngeni zinampigia, anasema anajifanya eti namba ngeni mimi sijui, ananisumbua toka lini hii namba ngeni ananisumbua. Muongo. Namba 5, akiwa na wewe anaweka flight mode au kindege cha kwenye simu. Ukimuuliza mbona ukiwaga na mimi unaweka kindege? Oh, kuna wasumbufu, sijui kuna nini. Muongo, anajua yuko na wewe, ameweka kindege ama ameweka hiyo flight mode kwa sababu anajua watamsumbua malaya wenzake. Huyo mke wako akiwa na wewe ameweka kindege kwenye simu, amekiwasha watu wasimpigie. Anajua watamharibia. Muongo huyo demu. Ameweka kindege. Yaani kila akiwa na wewe ameweka kindege ili awe hapatikani. Akitoka hapo anawasha. Namba 6, akiwa na wewe ameweka vibration au kageuza line kwenye simu yake, au unakuta kazima simu kabisa, anasema nikiwa na wewe nataka kabisa nisiwe nachezea simu. Muongo! Eti kageuza line au kazima simu afu anafanya eti nikiwa na wewe sitaki watu watusumbue. Muongo huyo demu, ni muhuni tu. Namba 7, mkikaa na yeye muda mrefu lazima mgombane. Yaani huyo demu mkikaa muda mrefu mnapiga story, mkikaa naye hata siku nzima lazima mgombane. Amini nakwambia blaza, unagongewa. Namba 8, akisemaga tu leo kuna sehemu naenda, akishatoka huko hawezi kukupa tendo la ndoa. Lazima atatoa kisingizio chochote tu. Yaani siku hiyo akisema naenda sehemu, afu akaenda, akirudi, ukidai tendo, wewe hapo hapo tu akirudi dai. Uone kama atakupa. Wauni washaichapa. Umegongewa bro. Hawezi. Ni video ni ndefu sana. Kwa hiyo nikaamua ni post YouTube. Kwa wale ambao tunataka mwendelezo, ingia YouTube search Sandeorise, jina hili hapa la account. Ukiingia YouTube search Sandeorise. Kama uko Facebook kuna link hapo nimeiweka ya kuingia YouTube, utaigusa itakupeleka moja kwa moja YouTube. Kama uko TikTok kuna linki ipo kwenye hii account. Unaona hiyo link ambayo nimezungushia. Ukigusa hiyo linki uka open inakupeleka moja kwa moja YouTube. Mwendelezo nimeuweka YouTube. Twendeni tukajifunze, twendeni tukaenjoy. Yaani unacheka huku unajifunza. Usisahau kusubscribe.